Pata cashback hadi 10% kwenye kasino kubwa ya mtandaoni Tanzania.
Naam, mambo vipi mtazamaji wa PMTV, karibu tuzungumze na George Job kuelekea michezo ya kimataifa, lakini nikukumbusha kwamba PMTV tunapewa nguvu kubwa kabisa na PMBet. Endelea kupata tabasamu ndani ya Royal Plus kwa ajili ya michezo yote ya kasino. Na nafasi kubwa ya kucheza na kuspin kuanzia kiasi chochote cha pesa unayo, unaweza kucheza shilingi 100, lakini uhakika zaidi ni kiasi cha shilingi 500. Enda sasa ukaspin kwa ajili ya kujiwekea uhakika wa kushinda ndinga pamoja na pesa kila siku. Ni www.pmbet.co.tz. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _KainaTZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Nipo na Petro Mzigo. Karibu tumsikilize hapa George Job, ndugu yetu kabisa.
Kwa nini mzigo?
Mzigo sio mzigo bwana, mzigo wa nini?
Ah, okay. Ah.
Wa maisha.
Ndo hapo nilikuwa nataka kushangaa, ndo nikauliza kwa nini mzigo?
Wewe utafurahi uitwe mzigo.
Ah, ndo mimi nilikuwa nashangaa.
Kwa lakini maisha nasemaje?
Alhamdulillah. Mungu mwema.
Disemba hii tunaondoka wote au unaniacha?
To remember. Kwenda wapi tena?
Siku yenu nikatembea na mimi nibebe hata mizigo ya wifi nini?
Ah, hapo sasa kwenye wifi utakiwa ongee kwa sauti kwa sababu
Wifi.
Max unajua singine ana ndoa. Kwa lazima
Tunalijua hilo.
lazima tuingie katika matatizo kwenye vitu kama hivyo kidogo.
Sawa, tunaona Disemba ambayo yenye ratiba nyingi zaidi kwenye soka. Tunaona kuna michezo ya kimataifa, Simba pamoja na Young Africa. Kwa tafsiri ya haraka haraka tumeshaweza kuona michezo yao ya kwanza, Simba dhidi ya Bravo ametoka alama 3, Yanga dhidi ya Al Hilal ameondoka bila kupata kitu. Tunatazamaje katika michezo ya away?
Well, ni michezo ambayo inaweza ikawa ni muhimu lakini bado haiamui hatima ya kundi. Ya? Lakini kama mtu anafanikiwa kupata 100% by now inakuwa inamweka kwenye nafasi nzuri zaidi.
Ndio.
Na kwa yoyote ambaye anakuwa bado hajapata kitu, haiamui hatima ya kundi. Unajua kuna namna ambayo kama ukipata 100% kwa mchezo unaofuata, labda kwa mfano kama Simba akishinda mchezo wake unaofuata, maana yake atakuwa na point 6 na anadhani atakuwa yuko katika nafasi nzuri ya kugombea kuongoza kundi.
Ndio.
Ya, lakini kama Yanga akipata alama zake tatu za kwanza bado ndo atakuwa amefufua matumaini yake kwa uhakika zaidi. Lakini hata kama ikitokea amepoteza au wamepoteza wote wawili, kwa sababu Simba bado atakuwa amebaki na alama 3, yuko kwenye nafasi nzuri. Lakini kwa Yanga maana yake matumaini ya kuongoza kundi yanakuwa yamefifia. Kwa hapo unaanza kupiga hesabu zako za namna gani unaweza kumaliza wa pili kwenye kundi.
Ndio. Na tumeona kwa upande wa Simba namna ambavyo mwalimu amepanga kikosi chake na namna ambavyo ameondoka nao. Tunaona ni mchezo ambao wengi wametafsiri kama pengine Simba ataenda kujizuia. Kwako wewe unaona kikosi ulivyokiona, unatazama mbinu za mwalimu zikiangaza kwa jicho gani zaidi?
Si dhambi kwa sababu mpira wa miguu jinsi ulivyo, kuna kuzuia, kuna kushambulia. Ya, na kuna kucontain mchezo, kuna baadhi ya muda. Kwa hiyo ina hizo nyakati, na kuzuia ni moja kati ya nyakati ambazo zinapatikana kwenye mpira wa miguu. Na mpira wa miguu unaamuliwa kwenye maboksi mawili, la kwako na la mpinzani. Ikiwa kwako maana yake ni namna gani unazuia, lakini kwa mwenzako ni namna gani unashambulia. Na michezo hii ya klabu bingwa ama michezo ya tunasema continental football ina namna yake ya kuapproach na ina mahesabu yake. Ugenini unacheza vipi na nyumbani unacheza vipi. Hata kwenye ligi inatokea kuwa hivyo, lakini kwenye tournament football ambayo tunasema unagawa either kwenye makundi au knockout au whatsoever, lakini ni sio ligi. Maana lazima uwe na mahesabu makali zaidi unapokuwa ugenini kuliko nyumbani. Kwa kila mchezo una approach yake, namna gani ushambulie, namna gani uzuie, na una take advantage kulingana na vile mchezo unaendea.
Ndio. Licha ya tathmini ya mpinzani wake wa kwanza FC Bravo aliocheza naye hapa nyumbani, anaenda kukutana na Constantine ambaye pia ana alama 3 katika kundi. Tuweze kusema ni mchezo ambao mwalimu anahitaji umakini mkubwa wa kutengeneza matokeo ama pengine kujilinda zaidi kwa ajili ya kujiweka sawa.
Ni mchezo ambao unaenda kutoa picha nani anaweza kaongoza kundi, unajua, kwa sababu wote wana pointi tatu tatu tayari. Kwa hiyo yeyote atakayefanikiwa kupata alama 3 mbele ya mwenzake ambaye wote tayari wana 3, manake inampa mguu wa mbele kwenye zile hesabu za kumaliza nani atakuwa wa kwanza kwenye kundi. Kwa mfano labda ni Simba akichukua alama 3 mbele ya Constantine, manake yeye anakuwa mguu wa mbele, atakuwa na alama 6 na ndo atakayeongoza kundi mpaka kuelekea kwenye mchezo wa 3. Kwa kama ni Constantine atapata, manake hivyo hivyo. Lakini kisha kwa sare manake ni advantage kwa wote wawili. Disadvantage kwa Constantine kwa sababu sare inakuwa iko nyumbani. Kwenye michuano hii, kwenye hii group stage, kila mtu anafikiria kwamba michezo mitatu ya nyumbani ndo sehemu ya kupata alama 9 ambazo zinaweza zikakusaidia kwenye kuvuka makundi.
Ndio.
Kwa sababu ni guarantee ukifika point 10 unavuka. Kwa hiyo kwenye zile 10, 9 unaanza kuzitafutia kwako, alafu unaweza ukaitafuta sare mara popote au ushindi ikakusaidia zaidi. Kwa hiyo kama ikitoka sare It's good kwa wote wawili kwa sababu watakuwa wamepata alama moja moja ambayo bado inaendelea kuwaweka top kwenye group. Lakini disadvantage kwa Constantine ni kwamba mchezo umechezwa nyumbani kwake, sehemu ambayo alihitaji kuzitafuta zile alama 9. Na advantage kwa Simba itakuwa ni kwenye ile pointi moja ambayo alikuwa anatakiwa kuitafuta ugenini, anakuwa tayari kashaipata kutokea kwa Constantine.
Ni mchezo wake wa tatu Mwalimu Sead Ramovic kutoka ajiunge na kikosi cha Young Africa. Tumeangaza na mchezo wa kwanza wa nyumbani wa kimataifa, mchezo wa kwanza wa away katika ligi soka Tanzania bara, lakini pia mchezo wa kwanza away katika klabu bingwa barani Afrika. Kuna chochote ambacho umekingamua kile ambacho tumekitazama hapo mwanzo, takwimu zake zinavyoongea?
No, bado, kwa sababu mapema sana, alafu tangu amekuwa na timu hajamaliza hata mwezi. Kwa hiyo ni ngumu kuanza kupata ile mabadiliko ya kiufundi moja kwa moja. Lakini I think labda tu anaweza akawa anafikiria na anabadilisha mambo mawili matatu kwa uchache. Haikupi picha kamili kama kuna tofauti yoyote. Kwa mfano ukiangalia mechi waliocheza dhidi ya Hilal, hata waliokuja kucheza dhidi ya Namungo, hauoni kama ni Yanga ya tofauti. You don't see kitu chochote tofauti sana. Labda ukiangalia kwa undani sana ndo utakuja kugundua kwamba kuna kitu kidogo ambacho kimebadilika. Yanga akiwa chini ya Gamondi, unajua walikuwa wanapenda sana wakianzisha mashambulizi yao kutokea chini, wanapita kupitia pembeni. Kwa hata wale center backs wakianzishiwa mpira, pasi zao nyingi zinakuwa ni za nje kuliko ndani. Lakini sasa hivi ukiangalia kuna pasi nyingi ambazo zimepigwa ndani. Kwenye hizi mechi mbili ukiangalia kuanzia kwa Hilal ukija kwa Namungo, kuna pasi nyingi ambazo center backs wanapiga ndani, kitu ambacho kilikuwa ni tofauti na kwa Gamondi. Lakini mbali na hapo huwezi kuona kitu tofauti. Na hata ili ugundue hicho inabidi uwe umeangalia kwa jicho lingine kabisa.
Kwa undani zaidi.
Yeah, it's not 100%. Kuna mwingine anaweza kawa hajaona hicho kitu, au kuna mwingine anaweza kawa ameona kitu cha tofauti. Lakini ndicho ambacho mimi nimekiona mpaka sasa.
Tumeona nafasi ya ushambuliaji ilikuwa na kelele sana kwa kipindi hiki, na tumeona kikosi ambacho mwalimu ametoka nacho, tuna Dube, Baleke, Musonda pamoja na Mzize. Tukiangalia nafasi ya Prince Mpumelelo Dube ambaye huyu pengine watu wengi walikuwa wanategemea ndiye mshambulizi ambaye ataenda kuleta changamoto kwa wengine, mpaka sasa hivi tunatazamaje hapa?
Nadhani bado watu hata mpaka sasa imani kwa hivyo. Na nadhani ndio ulikuwa mtazamo wa club wakati wanamsajili Dube, akiamini kwamba ndo atakuwa mtu ambaye anaenda kuspearhead mashambulizi yao. Hajaanza vizuri, hiyo ni kitu ambacho kiko wazi, that's a fact, lakini ana nafasi bado ya kubadili kwa sababu watu wengi kwa asilimia kubwa wanafahamu Dube ni ubora wake ukoje. Kwa nadhani it's a matter of time kabla ya wao kuanza ku decide kama imeshindikana ama ameweza. Kwa hiyo bado ana muda wa kubadili kile ambacho amekianza nacho mpaka sasa hivi, ambacho kiuhalisia sicho ambacho kila mtu alikitaraji.
Kwa upande wako Dube, Baleke, Musonda na Mzize, unaondoka na yupi mpaka sasa hivi namna ambavyo wote umewatazama?
Sijajua kama Mzize yuko fiti, sijajua. Kwa sababu unajua kusafiri sio kuwa fiti kucheza. Unaweza ukasafiri lakini hauko fit, ila unasafiri na timu kwa sababu huenda wakawa na training session mbili kabla ya mechi ambazo utabidi uparticipate, ila kwenye mchezo ndo utakuwa uko si sehemu ya mchezo. Kwa hiyo sijajua nani yuko, kama Mzize yuko tayari kucheza, sijui. Lakini ukiniuliza kwa sasa hivi ambaye yuko kwenye form nzuri unaweza ukamwanzisha Dube, anaweza akawa kama watatu kwenye pecking order. Kwa hiyo inawezekana Mzize alafu Musonda kwa hizi mechi chache alizocheza ameonekana kuwa fit zaidi kuliko Dube, hususan kwenye mechi ya mwisho dhidi ya Namungo ameonyesha kiwango kizuri.
Kuliko Dube na ameshinda.
Yes, kwa hiyo kwa Dube anaweza kaa kama watatu kwenye choice hapo, akicontent labda na Baleke depending na vile ambavyo mwalimu atakuwa ameona. Lakini ukizungumzia ubora generally na jinsi ambavyo unaweza kuwa unamjua mchezaji, unaweza ukampick Dube over hao wawili kwa kumjua kwa huko, lakini currently form nadhani ana fall short kwa hao watu wawili ambao nimewataja.
Bila. Kuna hatihati ya golini Djigui Diarra pamoja na Khomeini. Tumeona mchezo wa mwisho amekosekana Djigui Diarra. Ni mchezo ambao wenye uhitaji mkubwa kwa upande wa Young Africa. Tunaiona nafasi hii ikiwa hatarishi zaidi pasipokuwa na Djigui Diarra golini.
Sidhani. Sidhani kama ni hatarishi zaidi kama ambavyo watu wanafikiria, lakini ni for a fact kwamba Diarra akiwa golini kuna kitu ana add. Yeah? Lakini kwa hao wengine sidhani kama wako tofauti au wako mbali. Na hata sasa hivi ukiniuliza sijajua kipa namba 2 wa Yanga ni nani. Either ni Msheri, either ni Khomeini. Of course Msheri hajacheza mechi yoyote, lakini zipo mechi nyingi ambazo yeye amekaa kwenye substitution kuliko Khomeini pengine.
Mechi zote.
Lakini ni minutes labda za yeye kupata kucheza. Kwa hiyo ni kama vile I'm not confident nani ni namba 2 kati yao, lakini wote ni magolikipa wazuri. Kwa hiyo kama in case ikitokea Diarra hayuko fit kucheza, yeyote kati yao nadhani anaweza akawa yuko tayari kucheza. Sidhani kama wako na tofauti sana. Kocha anaweza akapick whoever, lakini kiuhakika kabisa ni kwamba Diarra akiwa mzima kucheza au hata akiwa 80% kucheza, najua ndo atakuwa Choice ya kwanza kucheza kwa sababu anaongeza kitu akiwa anacheza.
Jobu, kuna kelele za wadau na mashabiki wa Young Africa kulilia wachezaji wao kwenye kushuka kiwango, lakini amezungumza Ally Kamwe na kuwataka kwamba watulie, lakini wanaenda Algeria, aidha wameshinda, aidha wamesare ama wamerudi wamepoteza, yote ni sawa kwa upande wao. Pengine hii ni pressure ambayo inawaelemea Young Africa katika mchezo wao huu kulingana na kikosi chao kuwa katika sio mwenendo mzuri.
Sidhani kama inapaswa kuwa pressure, lakini pia nawaelewa hata hao ambao wanazungumza. Walitoka kupoteza michezo mitatu na ni unaweza ukachagua michezo michache ambao wameperform vizuri kiasi cha kila mtu kuridhika. Msimu uliopita ungeweza kuchagua mechi chache ambazo ndo wamecheza vibaya, lakini msimu huu unachagua mechi chache ambazo ndo wamecheza vizuri. Kwa hiyo una understand pressure yao, lakini pia ufahamu kwamba katika michezo mitatu waliopoteza yote wamepotezea nyumbani, alafu mfululizo. Si kwamba wasingepoteza msimu huu, lakini katika namna ipi na kwa nani, hicho ndo kitu ambacho labda kimeraise maswali mengine, na maswali zaidi yamekuja kwa sababu mechi ambazo wamecheza vizuri ni chache kuliko ambazo wamecheza katika ubora ambao ni wa chini. Lakini pia namuelewa afisa habari wao akisema hicho anachokisema, kwa sababu kikosi hakijabadilika sana na ubora wa wachezaji ni wale wale. Kwa hiyo inawezekana ni swala la muda kabla hawajarejelea kwenye ule ubora ambao uliwafanya msimu uliopita akaonekana ni tishio.
Ndio. Tunaona kuna wimbo pia wanahitaji kupata mlinzi mpya upande wa backline kwa upande wa Young Africa. Tunaona sasa tuna Dickson Job, tuna Ibrahim Abdullah Bacca, tuna Mwamnyeto. Kwako wewe unaliangaziaje hili?
Katika sehemu gani sasa? Unajua backline pia imegawanyika kwenye fullbacks au kwenye center backs.
Fullback.
Kwenye fullbacks, se fullback ya upande gani? Kushoto, kulia, hiyo it's another case. Lakini nadhani Kwasi yuko vizuri kwenye right back, labda tu ni kwamba msimu bado hajaanza vizuri kutokana na majeraha ya hapa na pale na hajakuwa kwenye fomu nzuri sana, lakini ubora wake unafahamika. Likewise kwa Boka ambacho amekuja kuinject kwenye upande wa kushoto kinaonekana, japo hakijakuwa na hiyo impact kubwa kwa maana ya kwamba in numbers, lakini kwa namna ambavyo anacheza unaona kuna kitu ambacho kimeongezeka kwenye upande ule, na ndio maana watu wana grow confidence. Yeah, kwa kwenye center back sometimes you wish uwe na center back hata wanne ambao inakuwa ni kama pair ya watu wawili wawili. Yeah, lakini kama una center backs watatu ambao inawezekana wana ubora mzuri, na huwezi kulaumu sana kwa sababu mfumo wao wanatumia center back wawili. Kwa hiyo it's very obvious kama anatumia wawili, mmoja atakuwa anakaa nje. Ndio ambaye anaweza akaziba nafasi ya mwingine kama akiwa anakosekana. Ibrahim Bacca alikuwa na red card hapa, amecheza Bakari na Job. Lakini Job amepata injury kwenye mchezo uliopita dhidi ya Namungo. Sijui update yake ikoje, kama yuko available kucheza au hayuko. Kwa kama hayuko, nadhani Ibrahim Bacca anaweza aka slot in. Kama wangekuwa wanatumia mfumo wa mabeki wakati watatu, nadhani hapo angekuwa kwenye shida au uhitaji wa kuongeza beki mwingine ambaye anaweza kawa na ubora ule, kwa sababu kuna watatu watakuwa wanatumika. Lakini kwa sababu wanatumika wawili, unaweza kuwa na mmoja ambaye ni bora zaidi alafu na mwingine ambaye yupo kwa ajili ya kusaidia. Kwa sababu kwenye center back na penyewe sio sehemu ambayo unaweza ukabadili mara kwa mara. Ukishapata partnership ambayo imetulia, nadhani hiyo ndio ambayo unaenda nayo kwa muda mrefu zaidi mpaka otherwise, either mtu kaumia, either kuna red card au suspension nyingine kutokana na kutimiza kadi za njano.
Sawa. Kwa upande wako Jojo, unampa nani 50% za kurudi na ushindi hapa nyumbani? Ukiwaangalia wote wawili.
Sio wote naweza nikapa 50%.
Yupo unampa nyingi zaidi.
50.
Yupo unampa nyingi zaidi ukimwangalia Simba, ukimwangalia Young Africa.
50 yote napa 50.
Kwa hiyo 50-50.
Yeah.
Sawa bwana.
Asante inshallah.